Hivi unaweza kuniambia umetoka wapi saa hizi?
Nimetoka hospitali mume wangu.
Nimetoka hospitali mume wangu. Saa 6 usiku. Mwanamke, mke wa mtu. Hivi kwa mfano ungepatwa na baya lolote huko uliko kwenda, mimi ningeambia nini ndugu zako wewe? Kama sio lawama tele zingejaa.
Naomba unionee huruma hata mimi mume wangu. Nimeondoka kwa sababu ni mwanangu. Naomba unisamehe mume wangu.
Kwa hiyo wewe sasa hivi unaweza kunidanganya sasa. Umetoka kwa malaya zako, unakuja hapa sasa hivi unaamua kunidanganya, kunipanga kwamba nimetoka hospitali mume wangu kumpeleka mtoto.
Mume wangu, naomba usinichukulie vibaya. Sioni mimi malaya mume wangu. Nionee huruma hata mimi. Nimetoka hospitali kuchukua dawa. Dawa zenyewe hizi hapa mume wangu. Shahidi tosha ndio huyu.
Kwa hiyo unaweza kuniaminisha umalaya wako kupitia hizi dawa, si ndio?
Mume wangu, hizo dawa za mtoto, mbona unachana? Huyu mtoto ni wetu sote.
Kwa hiyo umeamua kujibu hivyo, si ndio? Eh? Hivyo wewe mwanamke ukoje wewe?
Nimesema toka, ondoka. Toka bwana. Sikutaki, ondoka.
Mpenzi wangu, mbona hivyo lakini?
Ah, sitaki. Nenda toka vitu vyako.
Naomba kwanza nisikilize basi. Lakini
Toka! Kwa sababu wewe mimi ninapokugharamia, ninapohangaika na kulisha na kuvalisha, baba yangu anateseka. Unakula, unavaa, eti naomba 3,000 nimtumie baba yangu. Tunakupa.
yule mimi sio mtu wangu, alikuwa ni mtu wangu enzi hizo. Ina maana zile message ungejaribu kwanza kuuliza kuliko maamuzi ambayo unachukua sasa hivi. Na mimi naenda wapi sasa muda kama?
Utajua wewe. Nimesema chukua vilago vyako ondoka.
Mimi mpaka niko hapa.
Kwa nini unielewi wewe?
Baba, basi sema chochote baba.
Msinishirikishe kwenye mambo yenu.
Basi naomba nisikilize baba.
Nimesema ondoka.
Naomba nipe hata dakika.
Inatosha. Basi mbona uelewi?
Sina, nipe muda wa kujielezea basi.
Mbona king'ang'a wewe mwanaume? Ah, ungejua thamani yangu ungetulia.
Nipe muda wa kujielezea.
Sio gharama nilizokuwa nakufanyia. Leo unafanya makati message mlango. Nenda huko huko. Sio hapa tena. Tumekuchoka.
Hiyo ndio shida. Ndio maana nakwambia nipe muda wa kujielezea. Mtu katuma message yeye, mimi simjui. Wewe umeona
Na vile ulivyomsefu.
bwana, yule ilikuwa zamani ndio ni ex wangu, mimi siko naye tena basi naomba unielewe.
Na jina amekutaka. Sitaki, nimesema ondoka, ondoka nyumbani kwetu. Sikutaki. Basi elewa.
Uone si labda mimi napokuja hapa mimi napoteza muda. Mimi napokuja hapa namaanisha kweli napoteza, lakini sasa
Unapoteza muda na unatia gharama nyumbani kwetu.
Mama, hebu msikilize mwenzio.
Sikutaki. Baba hayakuhusu. Naomba nenda kazini kwako. Haya ni ya kwetu. Hayakuhusu, naomba nenda.
mimi naondoka naenda wapi? Eti mimi naenda wapi? Naenda wapi? Mbona sasa
Kwa dada yako ondoka, toka.
sawa.
Nenda iko kakufundishe dunia wewe. Acha hapa kwenda kulelewa lelewa.
Haya ndugu yangu, toka umefika uongee, umekaa hapa tu kimya, afu kuzingatia usiku. Haya, vipi tena? Siongee sasa, kimekumba nini? Au ndo shatimuliwa huko?
Da, sister bwana. Mbona hivyo lakini? Kwa maana mtu akitoka huko tu akawa na stress, yani ndo nahisi labda ndo katimuliwa tu.
Kwa maana unahisi labda kwamba mimi mdogo wako siwezi nikawa na shida zingine tofauti na hivyo vitu ambavyo unaviwaza. Yaani kwamba unasahau kwamba na mimi ni mwanadamu, kwamba naweza nikawa na matatizo mengine, kwa na mimi nisirudi hapa, nisije nikuelekeze shida zangu, sio maana yake.
Kwani sikujua? Ushatimuliwa kuna mshangazi wako. Unacha kuna nini, una watoto wadogo, unaenda kutembea na mshangazi. Kwa unakuwa hivyo, kwani ubadiliki wewe?
Sister, sikia sasa. Unajua mficha malazi kifo Mungu. Mimi nitafanya mambo yote, nitazunguka, lakini litakaponikuta tatizo mimi siwezi nikakuficha. Kiukweli mimi siku kule mimi niliepo kweli nilikuwa naishi vizuri, ila kanifukuza yule. Kanifukuza kwa ndo maana unaona mimi leo niko hapa. Kwa kanifukuza toka mchana, nikawa nimeenda kwa rafiki yangu. Nimetulia kule. Sasa ukiwa mazingira kule kidogo na yenyewe ana ona bora nije nikwambie sister.
Mwache mwanamke mzuri. Saizi yako, mtoto mdogo, unaenda kuhangaika na mimama mijitu mizima hiyo. Ya kazi gani hiyo? Inakusaidia nini wewe? Eh? Inakusaidia nini hasa? Nimekupa hela ya chumba, umeenda sijui umefanyia nini? Nimekupa msingi ndugu yangu, ukufae. Lakini wapi? Haya ndio maisha unayotaka.
Ndio maana nimekuja kwako dada. Najua nimekosea. Yaani hayo ya zamani kwanza tuache. Nasema alopitwa si mbele, tujenge yajayo. Ina maana hayo ya zamani yaliyopita tuachane nao kwanza. Angalia unanisaidia vipi mdogo wako. Mimi tayari leo nishazi. Likaona kama nitoke niende huko nikatange tange, ina maana mimi nitakuwa mgeni na nani? Ndio maana nimekuja kwako sister.
Ah, utalala ukumbini hapo. Si ndio maisha unayopenda? Lala ukumbini, usiku tukitoka chooni tunakutambuka tambuka tu hapo.
Sasa sister. Tuongee vizuri kesho sister, maana leo hata siko sawa.
Haya, angalia na chakula hapo kama una njaa. Haya.
Yangu. Mimi kwa shida lazima 300,000 ili nifanye biashara zangu. Lakini nimechoka humu ndani. Kila kitu kukutegemea wewe. Umekuwa kama baba mwenye nyumba humu ndani.
Mpeleke mamako shamba.
Mama mkwe, chakula ulichopika jana sijakielewa. Naomba uwe makini na mapishi yako. Alafu mbona umri kama wako hapo shamba wanalima, unakuja mjini kutubanabana kisa nini? Nakuwa sina huru na mume wangu, inabidi uende shamba, nishakuchoka.
Mama, nisamee mimi mwanao. Maana mimi ndio mwenye makosa. Haya yataisha tu.
Mganga nilegeze kamba. Ai.
Mganga, mimi nimekuja.
Ndio.
Yaani shida yangu mimi natembea na bwana wa mtu.
Sawa.
Kwa hiyo yani yule bwana mtu yani ninataka nimshikilie. Yaani kila ninachosema, yani yeye awe chini yangu.
Ah.
Anijali, anithamini, yani asahau hata kwao, yani aisahau familia yake.
Naitwa mganga Kinyogoli wa Kinyogoli. Sishindwi chochote kwangu mimi. Sawa? Sawa.
Sawa.
Ai, wivu, mama wivu. Siogopi na lolote. Naumiza wangu moyo. Ai.
Oh. Oh. Niambie udugu wangu.
Nipo hapo kwa ajili ya kukusaidia. Naitwa Maimuna mie. Onekana odo upo vizuri wewe.
Yaani mimi sina ugaigai, yaani ninachotaka tu, maana yule mwanamke simpendi. Yaani naona ni ananinyima hata raha.
Nimestala kwa wananichukia, ila masharti yake shoga yangu, unatakiwa uende katika njia panda nne ambayo ilogawanyika, sawa?
Sawa.
Ila masharti ukikosea shoga yangu utageuka chikundu juu. Nimesema
Nikikosea masharti nitageuka kitengo.
sawa? Umenielewa? Hiki chungu na kukabidhi, sawa switi? Masharti yake ukitoka hapo usigeuke nyuma, na pia usikutane na mtu njiani akakusemesha.
Sawa.
Ukiongea na mtu masharti umevunja switi.
Sawa.
Kila nia ambayo unaitaka switi, sawa?
Sawa.
Umenielewa? Sawa, naona upo pambe.
Nipo, yani nipo.
Hiki chungu nenda kaseme mabaya yako yote, na pia nitakupa naudi. Naudi, umeona?
Nimeuona.
Sawa, huu utauwasha.
Nenda mwanangu Javula, nenda, nenda. Alifichiki, alifichiki, pembe la ng'ombe, pinda mugongo, pinda mugongo, pembe la ng'ombe.
Daflora, Daflora, mbona upo hivyo? Wangu kama unavyojua mboga zangu namshukuru Mungu zimeisha. Vipi? Nipe huyo mtoto niondoke naye, maana huyo shemeji yako unamjua. Alivyo, nikichelewa tu kurudi shida, ugomvi. Kwa hiyo nipe huyo tatu niondoke naye nikapike mapema.
Mama Tatu, yaani kile kitendo cha kuingia ndani tu, yaani natoka nje mtoto simuoni, nimezunguka kote huko haonekani.
Unasemaje? Sijakuelewa vizuri dada. Nitamueleza nini huyo baba Tatu? Maana ninavyomjua. Mungu wangu. Mbona umenitafutia kizaazaa wewe mwanamke? Nitafanyaje mimi jamani?
Mama Tatu, haina haja kulumbana, twende tukamtafute mtoto.
Ukamtafutie wapi? Kwa sababu yote hayo umesababisha wewe. Niache.
Mama Tatu.
Nenda wapi na huyo kiumbe?
Mke wangu, hiyo ni heshima gani? Muone ongea na mlangoni. Nifungule mlango niingie ndani tukaongee.
Tuongee nini? Kuhusu huyo mwanao au? Mrudishe kwa mama.
Mke wangu.
Ah ah. Usinifanye mimi mjinga. Umemleta mamako, nimempokea. Na bado tena unataka kumleta mwanao? Naomba mrudishe kwa mama yake.
Ile nyumba yangu mwenyewe inanitesa. Sawa, haina shida.
Moyo na kuhitaji pekee, sina mwengine ila wahofia vingi usije.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Mambo mzima? Mbona kimya leo, sikuelewi. Ongea. Ah, tukiachana na salamu shoga yangu, uliniambia nitafute dalali, kwa hiyo nishampata. Dalali wa nyumba unanishangaa sana, tungulia macho. Nishampata dalali wa nyumba, kwa hiyo nimeongea naye hapo muda sio mrefu hivi ninavyokuambia, nimetoka kwa dalali, ndio nilikuwa nakufuata. Sasa kaniambiaje nije niongee nawe useme unataka shilingi ngapi? Dalali nishampata, kwa hiyo mambo tayari shaisha. Ongea. Ah, dalali mwenyewe anapiga shoga yangu, ninavyokuambia ile jambo serious. Halo.
Halo,
Eh.
habari?
Salama.
Sasa
Na?
ule mpango ushapatikana na yule jamaa asema anatusikilizia sisi tu kuhusu ishu ya hii nyumba. Hebu tuambie shilingi ngapi kwanza, au ushaonana naye?
Sio unaona naye hata usijali, hapa tunaongea. Nisi naye anakusikia. Ngoja ongee naye. Shilingi ngapi?
Haya, sawa, hebu
Shoga, mwambie milioni 5, mwambie
Hmm.
muulize shilingi ngapi ili maana hapa kwetu muda si mrefu anaondoka, tunakusikilizia.
milioni 5, mwambie milioni 5. Mwambie milioni 5 shoga yangu.
Ah, sikiliza sasa. Hapa kashasema ni milioni 5. Kwa hiyo bosi ongea naye tu, mambo yashaisha. Shogangu ndo hivyo. Kwa hiyo hapo cha kufanya nipe milioni zangu hizo za
Basi haina shida.
Wala usijali, mwambie mimi.
udalali. Hayo ndio mambo shoga yangu. Kwanza wewe ulikuwa bubu vipi kwani umetoka wapi?
Hamna, nilikuwa na mawazo yangu.
Eh, kweli una mawazo ndo shemeji. Ah, kweli tutakutana.
Kwa hiyo muda wote naita, kumbe upo huko. Hivi mama, unashindwa kuongea na mwanao cheki akupe nauli ukarudi kwani uko shamba? Toshe, kaona kuleta mzigo wewe hautoshi. Ameleta na mzigo mwingine mtoto wake, sijui kamtolea wapi. Jamani, nimekuchoka. Ufanye uondoke shamba. Mimi mamangu nimemwacha huko, hanisumbui yani. Unakuja hapa mnanisumbua, nashindwa kufanya vitu vyangu. Mama, nimekuchoka. Umuombe mwanao cheki akupe nauli uondoke.
Huyu mwanangu, subiri mumeo atakavyofika hapa, mueleze hayo mazungumzo yako, kwa sababu yule ingekuwa mtoto wake, mimi mama yake ningefahamu, lakini sio mwanawe.
Msubirie nini? Tuje tujadili nini? Mwanao hajatulia. Yule namjua tu ni mtoto wake wa huko nje ya ndoa.
Eh, inatosha. Mbona unapenda kumkalikia mama yangu kila siku? Mama yangu mimi ndo mama yako wewe.
Huyu mama yako wewe, sio mama yangu mimi. Mama yangu mimi mamwacha huko, umpe nauli mamako aende shamba. Ushachoka. Nikulishe wewe, nikulishe na bado hapo hapo ukaenda kumfuata na yule kinyago wako mwingine.
Yule mtoto mimi nilimuokota tu. Na hivi nimempeleka serikali ya mitaa, mwenyekiti kanisaidia. Mzazi wake kaja kumchukua.
Umemuona mzazi wake au umemuona malaya mwenzio?
Moyo na kuhitaji wewe pekee, sina mwengine ila wahofia vingi, usijikumbusha kule. Moyo na kuhitaji pekee, sina mwengine ila wahofia vingi.
Bismillah, mimi Sweet nimekuja hapa njia panda. Kama hii njia panda inagawanyika huku na kule na wanapita watu mbalimbali wanagawanyika, basi hiki chungu nikikivunja, naomba Mkolea na mkewe ndoa yao ni wafarakanishi, wagawanyike. Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie. Kama Mkolea kichungu nitakachokivunja kitapogawanyika na Mkolea na ndoa yao ni wafarakanishi, akija kwangu amsahau hata mkewe, amuone mweusi kama kaniki, anijali mimi, anipende mimi na anisamini. Naongea huu muda wa swala. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie leo, nafarakanisha Mkolea na mkewe, ninachokivunja chungu hiki njia panda.
Bwana, afadhali nimekuona bwana Mkolea. Mkolea sawa sawa, nisiharibu jina lako.
Ndio mzee Kisaga.
Afadhali nimekuona.
Sawa mwenyekiti wetu wa mtaa.
Bwana wewe na malalamiko yako. Ingekuwa ofisini ningekufungulia faili kabisa la malalamiko. Lakini tuyaache. Maanake nimetaja ofisi hapo sasa nitakushtaki kama mwenyekiti. Huu mwenyekiti nataka niweke pembeni. Nataka niongee na wewe Mkolea kama naongea na Nasoro mwanangu na Hasani. Kwa hiyo na uvao baba sasa. Cheo cha mwenyekiti ofisini.
Samahani kwanza mzee Kisaga. Umeniambia kuna mashtaka. Mashtaka yapi? Hebu niambie.
Mashtaka niliyopewa na Mkolea ninayemfahamu mimi, basi kusema kweli ilichukua muda kuamini. Mimi nimeletewa mashtaka ofisini na vijana wangu, kwa sababu mimi nina kikosi kazi.
Ndio.
Na kusema ukweli, katika mambo ambayo wanayafanya na wasifia, basi wanaimarisha ulinzi iwe mchana usiku.
Ndio.
Wamenipa mashtaka kwamba wewe umempiga mkeo, yani wewe Mkolea, mimi nilikutegemea wewe ni kijana ambaye kusema ukweli unaweza kuwa ni sehemu ya vijana ambao mimi nawategemea, lakini sasa wewe umekuwa wewe ndio mfano mbaya. Nasikia umempiga mkeo katika hali ngumu, umemuumiza yule mama maskini ya Mungu. Sasa mimi nikasema huyu Mkolea ninayemjua mimi. Sasa nilivyokuona hapa nasema alhamdulillah. Sasa Mkolea, haya mambo sio mambo mazuri. Hasira kichaa cha muda Mkolea. Achana na mambo hayo. Zungumza naye. Amekushinda Mkolea. Yule umemuoa na wazazi. Tuko pamoja? Limekushinda. Basi mrudishe kwa wazazi wake, kamshtakia kwa wazazi wake. Lakini leo umempiga hapa, kesho umemtoa ngeu, kesho kutwa umemtoa jicho. Sasa hii hatari. Sasa leo naongea na wewe, mwenyekiti nimeweka pembeni, naongea kama baba. Lakini sidhani kama kila siku nitakuwa kama baba. Kuna siku sasa na mimi nitakaa kama serikali. Likinishinda mimi sasa nitakupeleka juu Mkolea, utaingia matatani kwa sababu ya ndoa. Ndoa ni jambo la kheri. Usifike huko Mkolea bwana.
Kitu ambacho naweza kusema mimi, yule pale ni mke wangu mimi. Sawa? Nina haki ya kumpiga kama mke wangu anapokosea. Kwa hiyo nisaidie kutoa mahali mzee.
Kwa hiyo bwana Mkolea, unamaanisha kwamba kupiga ni sehemu ya ndoa? Wapi wewe umesikia kwamba mke anataka kupigwa?
Mzee, nakuheshimu sana. Tena nakuheshimu kama mwenyekiti. Ninachokuomba niache mimi na ndoa yangu. Wewe pia nao na mke. Ukiwa na magari vipi mzee, nataka mpige mkeo.
Naomba Mungu kwa nyingi dua, maana ni kubwa limeshakuwa, machoni mwangu giza. Sikuwa giza usilojua, halina jinsi limeshakuwa, nahisi labda naigiza.
Dadi, safi. Karibu.
Kama haupo sawa, shida nini?
Unajua tunajaribu kuwakumbuka wale ambao wametangulia, lakini pia kama unavyojua mimi ndo mtoto wa kiume peke yake katika familia. Kwa hiyo mara nyingi mawazo ni kawaida sana.
Haya bana, mimi nataka niongee nawe, kuna kitu nataka niongee na wewe.
Uongee na mimi? Sawa. Nisubiri kwa hapo basi.
Natumaini tumeongea vitu vingi sana. Kwa hiyo nimekuja hapa kuzungumza na wewe sana na jibu langu.
Lakini Di, mimi nishakuelezea kila kitu. Mimi kiukweli sijatokea kabisa kukupenda. Na wala sina hisia zozote juu yako. Na nishakwambia kwamba mimi sio mwanaume sahihi kwako.
Kuna mwanaume ambaye anaweza kukutunza kila kitu akakupa mahitaji yake, lakini mimi hata hiyo 200 yangu kupata katika mkaa kwa shida. Kila kitu mimi nafanya kwa ajili ya familia yangu. Kwa hata uwezo wa kukulisha, kukuvesha, kukupendezesha kama wanawake wengine, mimi sina huo uwezo. Hauoni kama nitakutesa tu? Na ndio maana nakwambia sina matamanio, sijawahi kuwa na matamanio na wewe.
Sema hivyo. Unajua mimi ni mwanamke kama wanawake wengine, na isitoshe mimi pia nina hisia kwako. Kwa hiyo ninapokuambia ninakupenda ninamaanisha. Usiseme hivyo. Nakuomba unipe muda ufikirie.
Mimi sina matamanio na wala sito, yani sijui nikwambiaje, lakini kiukweli mimi nitakuchezea, mwisho wa siku nitakutupa tu. Na wala usiwe kama bangi hutumiwa wakati wa stimu. Wewe ni mwanamke mzuri sana, unaweza kupata mwanaume sahihi kuliko mimi.
Usiseme hivyo. Mimi nakupenda Vash. Kwani mimi pia nina hisia ujue. Namaanisha ninachokwambia.
Narudia, msimamo wangu uko pale pale. Sijawahi kukupenda wala kukutamani.
Yule nani? Mbona anaonekana sio mhitaji wa mkaa?
Ni kweli sio mhitaji wa mkaa. Ni dada tu hapa mtaani. Nafikiri ndio umeniletea ule mzigo wangu au?
Hapana, bado sijapata. Hata hivyo yule mwanaume naishi naye kule anahitaji 300,000 ili kufanya biashara zake.
Umempa hiyo 300,000?
Sijampa, nawezaje kumpa wakati mpenzi nimpendaye bado sijapata.
Wow. Sawa. Mimi nikwambie tu kitu kimoja. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Unapendeza, unavutia. Na ni mwanamke ambaye unapaswa upewe maneno mazuri yenye upendo. Mimi sina neno lingine la kukwambia zaidi na kukwambia nakupenda.
Vasha, najua mimi nakupenda. Nakupenda jinsi hivyo ulivyo. Na najutia sana kuolewa na yule mwanaume.
Sasa nikwambie kitu. Na kuna ule wahenga walikuwa wanasema kwamba ukila na kipofu
mshike mkono.
Sasa unajua sisi tunafanya kitu ambacho yani nahofia pia kwa Mungu na nahofia pia juu ya mumeo siku akijua. Sasa hebu muda wapo ungeenda kwanza nyumbani, ungekaa naye baadaye kama kawaida.
Kubwa limeshakuwa machoni mwangu giza, sikuwa giza usilojua, halina jinsi limeshakuwa, nahisi labda naigiza.